Muda wa Daily Dose kupitia SamMisago TV, trending stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku unazipata hapa. Mimi naitwa Philbert, kaa hapo uhabarike. Kinachotrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram kibongo bongo ni kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya mastaa wetu wawili. Hapa namzungumzia Stamina na mke wake pamoja na Mabeste na baby mama wake Lisa. Sasa mastaa tofauti tangu siku ya jana wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, wengine wakionyesha kupendezwa au kutokupendezwa pia, kwani wengi wamekuwa wakionyesha kujifunza kwenye hichi ambacho kinaendelea, lakini wengine wamekuwa wakilalamika, kwani mambo ya ndani mengi yamekuwa yakiwekwa wazi na sio kitu kizuri. Hii ni mitandao ya kijamii, ndoa zimekuwa ni za siri sana, au ndoa imekuwa ni maisha fulani hivi private ya mume na mke, lakini wao wamekuja wametoka na kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii. So mastaa wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Jana nilikusanua kuhusiana na alichokiandika Mositi Twitter, lakini leo ameamka nalo hili hapa JACQUELINE WOLPER, moja kati ya mastylist wakubwa sana kibongobongo. So Wolper ameamka na hili hapa asubuhi ya leo, ameposti ujumbe mrefu sana kuhusu ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya Mabeste na mke wake au alikuwa baby mama wake Lisa. So na nukuu alichokiandika Wolper asubuhi ya leo ni hivi: nimekutana na hii ya Mabeste. Da, mapenzi ni janga kubwa sana. Kama hujagundua, endelea kusoma kupitia wenzio. Unaweza ona mwako kunateketea, kumbe kwa wengine kunasombwa na mafuriko kabisa. Mapenzi yanaweza kukufanya ukawa hoves, yani usipojipanga na kujiposition unaweza kupoteza ndugu, marafiki, kazi na vingine vingi kabisa. Ili likaka ni gentleman, alafu akamtag Mabeste, lakini alimalizia kuandika temporary post, tupendane 50-50 sio 100%. Lakini aliweza pia kuandika hashtag wapi kunayo ya upande wa pili, yani alikuwa anaulizia pia ile interview ya mke wa Mabeste, nafikiri alikuwa amekutana nao, lakini aliendelea kwa kutupostia pia alipost screenshot akiwa anafuatilia interview pia ya pili ya ambayo ilikuwa ni ya mke wake, mke wa Mabeste, huyu hapa ni Lisa, alikuwa akifanyiwa interview na SNS. Wolper aliposti nipo part 1 nitarudi na majibu. So alionekana kuzifuatilia interview zote hizi mbili kuweza kuona kwamba nini ambacho kinaendelea kwenye haya ambayo yanaendelea kwenye ndoa hizi, kuvunjika kwa ndoa hizi mbili, na ni katika kutoa maoni yake pia kwenye hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ndoa hizi zimekuwa gumzo kubwa sana kwa mashabiki na mastaa tofauti tofauti ambao wamekuwa wakiwafuatilia watu hawa kama watu wao wa karibu, kama watu ambao wamekuwa wakiishi kwenye maisha yao ya kila siku ya ustaa na vitu vingine. So huo ulikuwa ni ujumbe wa JACQUELINE WOLPER kwenye hiki ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya Mabeste na baby mama wake au alikuwa mke wake Lisa. Wewe una maoni gani kama Mtanzania, kama shabiki wa Mabeste kwenye hiki ambacho kinaendelea kwenye ndoa yake? Niachie comment yako, lakini nitaendelea kukusanua pia, nitaweza kumtafuta pia Mabeste kuweza kujua nini ambacho kinaendelea, lakini pia mke wa Mabeste pia ni muhimu pia kuweza kuzungumza impact ya hiki ambacho anakifanya kwenye maisha au kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ndoa yake na mambo mengine yanaendelea kwenye familia yake. So drop comment yako, na nimekusanua kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Subscribe YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza pia kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea.